Pray the Lord, pray the Lord, pray the Lord. Kwa majina naitwa Deus Michael Ndololo, kocha na mwalimu Deus M Ndololo. Mwaka huu 2020 nina jambo kwa ajili ya kuwashauri Wa-Tanzania wote. Na ninapozungumzia Wa-Tanzania wote namaanisha kila anayeishi Tanzania. Huu ushauri unatakiwa umfikie. Huu ushauri anatakiwa usikie ili aweze kupanua zaidi ufahamu wake. Naamini Mungu anakwenda kusema kitu kutoka ndani yangu kuja kukutia wewe ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda chapchapu kidogo. Ushauri nilionao kwa watu wote wa Tanzania mwaka huu 2020 ni kwamba wewe kuwa hapa Tanzania, wewe kuzaliwa hapa Tanzania si kwa bahati mbaya. Tambua hicho kitu. Wewe kuzaliwa hapa Tanzania si kwa bahati mbaya. Biblia inasema Mungu ni mkamilifu, Mungu hakosei, na kila ambacho unakifanya Mungu huwa anakiweka kwa ajili ya kupata faida na sio hasara. Mungu huwa anaangalia faida tu. Sasa Mungu alipoamua kukuweka wewe uje uishi Tanzania, hakukuweka kwa bahati mbaya. Mungu wakati mama yako na baba yako wamekutana, Mungu akachukua ile roho akaja akaiweka ndani ya tumbo la mama yako Tanzania. Alikuwa na uwezo wa kuitoa ile roho kuipeleka South Africa, alikuwa na uwezo wa kuitoa ile roho kuipeleka Kenya, alikuwa na uwezo wa kuitoa ile roho kuipeleka Egypt, lakini Mungu akaileta wapi? Tanzania. Na Mungu huwa anaangalia mwisho kuliko mwanzo. Mungu huwa haangalii mwanzo, anaangalia mwisho. Kwa hiyo Mungu alipokuweka hapa Tanzania, sawa, amekuweka kwa kusudi maalum. Wewe kuzaliwa katika familia hiyo, yawezekana familia ni maskini, yawezekana familia ni baba kirema, yawezekana familia inapitia matatizo, yawezekana wazazi wako wote wamefariki na and ABC, lakini Mungu huwa ana kusudi la wewe kukuweka hapo. Biblia inasema Mungu ni mkamilifu na kila ambacho Mungu amekiumba ni chema. Kwa hiyo usije ukakaa na kuanza kusema mimi sijui nimezaliwa Bongo bahati mbaya. Huo ni ujinga na ni upumbavu. Usiwafuate wasanii wa Bongo Flava. Wasanii wa Bongo Flava wao tayari wameshapotea. Kwa hiyo wanachokifanya ni kutoa zile taarifa, ni kukujengea wewe taarifa na wewe za kupotea ili mpotee wote. Mimi sitaki wewe unaishi Tanzania upotee. Tambua Tanzania haupo kwa bahati mbaya. Mungu amekuwa katika hiyo familia yenu ili uinue. Ili uinue. Kuna siku Yesu wanafunzi wake walimuona kipofu tangu kuzaliwa. Walipomwona yule kipofu tangu kuzaliwa, wakamuuliza Yesu, akamwambia, sasa Yesu, huyu mtu kwa nini ni kipofu toka kuzaliwa kwake? Je, aliyetenda dhambi ni nani? Ni mama yake au ni yeye? Yesu akamwambia, no, huyu kuwa maskini tangu kuzaliwa hajatenda dhambi. Huyu kuwa kipofu tangu kuzaliwa hajatenda dhambi. Huyu kuwa kilema tangu kuzaliwa hajatenda dhambi, ila ni kazi za Mungu zidhihirike, ni kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Kwa hiyo Mungu amekuweka hapo wewe maskini, anataka upige hatua kutoka hapo ulipo ufike juu zaidi, ambapo Mungu atakuja kupata utukufu kutoka kwako wewe unayeniangalia hapa, kutoka kwako wewe. Kwa hiyo unapokaa chini na kuanza kulaumu kwamba kwa nini Mungu umenileta Tanzania, kwa nini Mungu mimi umeniweka Mwadui, kwa nini Mungu mimi umeniweka kijijini, Mungu anasema huyu mtu bado ufahamu wake haujafunguka. Siku atakayofungua ufahamu wake na kuanza kutambua kwa nini yuko pale, ndiyo siku ambayo nitaachilia baraka zangu kwake. Na kuhimiza kijana, usije ukalalamika Kwenye sehemu yoyote ile uliopo. Yawezekana upo kwenye kazi ngumu, unafanya kazi ngumu sana. Yawezekana upo kwenye mazingira magumu sana. Yawezekana unapitia tabu nyingi sana. Yawezekana unapitia magonjwa. Kamwe usije kuanza kulaumu, kwa nini Mungu umenifanya hivi? No. Badala yake mshukuru Mungu na anza kukabiliana na ile tatizo. Mruhusu Roho wa Mungu aingilie kati ya swala lako na akufundishe namna ya kutoka kwenye hiyo changamoto. Kwa hiyo swala la kwanza kwa kijana, usilalamike kwa kuzaliwa Tanzania. Swala la kwanza, usilalamike hata kwa sekunde sifuri. Kwa nini napitia hali hii? No. Kwa nini naumwa? No. Kwa nini nateseka? No. Kwa nini nafanya kazi yenye mshahara mdogo? No. Kwa sababu Mungu, kabla wewe hujaanza kulalamika mshahara unaolipwa ni mdogo, Mungu anajua kuwa mshahara unaolipwa ni mdogo. Kabla wewe hujacheleweshewa mishahara, kabla wewe hujalalamika kwa nini umecheleweshewa mishahara miezi mitatu, Mungu tayari anajua kuwa umecheleweshewa mishahara. Kabla wewe hujaanza kulaumu kwa nini unadhulumiwa, kwa nini unateswa, kwa nini unanyanyaswa, Mungu tayari anaona hiyo hali unayoipitia. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuanza kulalamika ni kumwambia Mungu, hii hali ambayo umeruhusu niipitie mimi, umekosea, peleka kwa mwingine. Na Mungu anaporuhusu hali yoyote ipite kwako, kuna kusudi kubwa, kuna cheo ambacho Mungu anataka kupandisha. Kijana, usilalamike mshahara ni mdogo. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana. Mungu wetu ni Mungu wa faida. Mungu wetu anayajua mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo mema ya kutupa matumaini siku zote. Jaribu kuwaza wewe mtoto wako awe anafanya kazi mahala ambapo anacheleweshewa mshahara, alafu anakuja na kulalamikia na kwambia, baba, mimi naacha ile kazi, baba, mimi Tanzania hamna maraisi, viongozi wa ile nchi wa binafsi hawatujali sisi. Moja kwa moja unapoanza kulalamika, babako atatafakari, atasema huyu mwanangu ana shida kwenye mentality, kwenye fikra zake, kwa sababu mimi nimemweka Tanzania ili yeye awe suluhisho, nampitisha kwenye hizi njia ili ajifunze, lakini yeye badala ya kujifunza anaanza kuchukua mitazamo ya kulalamika. Kwa hiyo Mtanzania kijana, Mtanzania mzee, Mtanzania mtu yote unaishi Tanzania, usianze kumlaumu Mungu kwa hicho chochote unachokipitia kwa kuzaliwa Tanzania. Wanaoimba bongo bahati mbaya, sijui karibu, sijui Ulaya, sijui nini, achana nao, au tayari wameshapofuka fikra. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kijana unaishi Tanzania, tambua ya kwamba wewe ni suluhisho. Wewe ni suluhisho. Ukisoma Biblia, Musa alikuwa ni mtu kama mimi aliyezaliwa sehemu fulani, lakini Musa alivyoona watu wanaonewa aliumia ndani yake, aliumia sana, na akaenda kuwasaidia. Lakini alipowasaidia akainuka Farao, wakainuka Wamisri, wakataka kumwadhibu. Musa akakimbia. Musa akafanya nini? Akakimbia. Lakini Musa hakuwa rais, hakuwa mbunge, ila Mungu alikuwa ndani yake ameweka kitu kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Kwa maana hiyo ni kwamba, kwa lugha nyingine, unapoliona tatizo likakuumiza, basi jua wewe ndiye Mungu amekuweka ulitatua hilo tatizo. Unapoona wagonjwa ukawahurumia, basi jua Mungu tayari amekuweka wewe kutatua hilo tatizo. Yesu alikutana na kipofu mmoja akamhurumia. Lakini Yesu alipomhurumia akamwambia, unataka nikufanyie nini? Kwa maana unapomhurumia mtu, unapoona tatizo fulani, wewe ndio suluhisho la tatizo. Kwa unapoona viongozi wa Tanzania wana shida mahala, wewe ndiye suluhisho wa lile tatizo. Unapoona mbunge fulani ana hiki na hiki, anapitia hiki na hiki, Mungu amekutumia wewe kuona lile tatizo ili wewe uwe ndio solution ya lile tatizo. Unapoona watu wanapitia kwenye shida, bei kubwa ya vyakula, na unaumia, Sema jamani, hawa watu kwa nini wanapandisha bei kubwa? Hawa watu, tambua Mungu ame.